Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Serikali imeliomba shirika la mpango wa chakula duniani WFP kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine kurudisha mpango wa lishe kwenye shule za pembezoni na jamii za wafugaji ili kuwanusuru wanafunzi wa maeneo hayo na utapiamlo. Ombi hilo limetolewa mkoani Arusha na mkuu wa wilaya Ngorongoro Kanali Wilson Sakulo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella wakati WFP mkoani Arusha wakizindua ofisi zao.
Let's cut the ribbon. Makofi mengi. Makofi na vigelegele vingi. Wow, thank you very much.
Mkoa wa Arusha kama ilivyo mikoa mingine hapa nchini, kwa miaka mingi imekuwa ikikabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, hali ambayo imekuwa ikisababisha kuwepo kwa ukame wa mara kwa mara na pia mafuriko katika baadhi ya wilaya zetu. Kilimo na mifugo ni shughuli kubwa za wananchi wa mkoa huu, na hali ya ukame imekuwa ikiathiri kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa kilimo na mifugo ambavyo ndio vyanzo vikuu vya mapato na chakula kwa wananchi wetu. Hali ya ukame imekuwa ikiathiri pia maliasili pamoja na wanyamapori ambao ni kivutio kikubwa cha utalii hapa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Ndugu washiriki, wilaya za Longido na Monduli na maeneo mengine hapa mkoani zimekuwa zikikabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula kutokana na ukame wa mara kwa mara, hali ambayo imekuwa ikichangia kuwepo kwa viwango vikubwa vya utapiamlo kwa watoto walio chini ya miaka 5. Pia ukosefu wa chakula mashuleni umeathiri kwa kiwango kikubwa ufanisi wa elimu mkoani hapa. Hali hii imekuwa mbaya zaidi baada ya WFP kusitisha mpango wake kutoa chakula mashuleni ambao ilikuwa ukizinufaisha shule nyingi zilizokuwa kwenye maeneo ya ukame hasa katika jamii za wafugaji. Tunaisihi WFP kuangalia tena uwezekano wa kushirikiana na serikali pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo wazazi na jamii husika ili kurudisha mpango wa chakula mashuleni utakaokuwa endelevu. Miaka ya nyuma, mpango wa lishe mashuleni uliongeza mahudhurio ya wanafunzi, pia uwezo wao wa kuzingatia masomo kwa umakini, hivyo kuongeza viwango vya ufaulu huku ukipunguza utoro mashuleni. Ndugu washiriki, sambamba na hilo la hali ya chakula, tunatambua juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na WFP ikishirikiana na serikali pamoja na jamii lengwa katika kutatua changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza athari za utapiamlo, kusaidia wakulima wadogo wadogo katika kupata pembejeo bora na kwa wakati, kupata masoko ya mazao yao na kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Kama mnavyokumbuka, mwezi uliopita Februari tulikuwa na warsha ya siku mbili hapa mkoani Arusha ambapo WFP ilizindua mpango wa kuwasaidia wakulima na wafugaji njia bora za kukabiliana na maafa kabla hayajatokea kwa kutumia taarifa za hali ya hewa. Tunaamini kuwepo kwa ofisi ya WFP mkoani Arusha utaharakisha utekelezaji wa mradi huo na miradi mingine katika kuhakikisha inafanyika kwa kiwango cha ufanisi mkubwa na kuleta matokeo chanya kwa walengwa. Kwa namna ya pekee na kwa mara nyingine, nichukue fursa hii kuishukuru kwa dhati WFP pamoja na wadau wengine wa maendeleo kwa kuendelea kuisaidia Tanzania katika kutathmini na kukabiliana na hali ya chakula na lishe, kuimarisha upatikanaji na utumiaji wa taarifa za hali ya hewa katika kukabiliana na ukame na mafuriko na majanga mengine ya asili na yale yanayosababishwa na shughuli za kibinadamu.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP Sarah Gordon amesema uwepo wa ofisi yao utasaidia kutekeleza mpango wao wa kusaidia vijana katika kilimo cha biashara na ufugaji na kukuza hali zao za kiuchumi.
Tanzania has one of the youngest populations in the world. Many young people lack the investments and opportunity that they require to realize their full potential. Therefore, it is crucial that we invest in young people, especially women. They should be empowered and equipped with knowledge, skills, and tools which will help them to meet the market demands and contribute to the Tanzanian economy as they become productive members of society, leading to improved food and nutrition security and enhanced resilience of entire families and communities.
My name is Jean Damour Nkundimana.
I work for the World Food Program. I'm based in Dar es Salaam, but I'm here representing the program unit of WFP. So of course we are happy to be here in Arusha and very excited about the launch of our office after a few years. As you heard from the speeches, we had an office until 2014, but before that we were implementing asset creation activities and school feeding. After that, we didn't have a presence in Arusha per se for a few years, but we are very glad that beginning this year, we will be implementing several projects in Arusha, basically targeting at improving the resilience of the people of Tanzania, specifically the people of Arusha.